Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na hatua mbalimbali ambazo tumezipitia katika mchakato huu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na awamu ya pili ya mradi wetu huu wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam kupitia awamu ya pili au DMDP 2. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana kwa kweli Mheshimiwa Rais, na kwa kwenye hili naomba tumpigie makofi. Anajua Dar es Salaam siasa zake ni barabara. Na mmesikia hapa tumeenda mbali, mradi utahusisha si barabara tu, utahusisha maeneo mengine kama mlivyosikia, mifereji, ukusanyaji wa taka, ujenzi wa masoko pamoja na mengineyo mengi. Lakini vile vile ukiangalia kupitia mradi wetu huu utagharimu takriban shilingi bilioni 800 kwa makadirio. Lakini ukiangalia mahitaji tukienda kwa asilimia kubwa ni takriban trilioni 1.8. Lakini tumeona tuanze, alafu tuhakikishie kupitia Wizara yetu ya Fedha tunaendelea pia kupambana kuona tunaendeleaje kubuni miradi mingine huku tukitambua kwamba bado Dar es Salaam pia ina mahitaji makubwa. Tuwashukuru sana Wizara ya Fedha kwa hatua mbalimbali ambazo mmeendelea kuchukua na kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunapata wadau wa maendeleo kupitia Benki ya Dunia, lakini vile vile kupitia serikali ya Uholanzi. Niwashukuru sana kwa niaba ya wenzangu TARURA kwa namna ambavyo mmeendelea kuhakikisha kwamba mnasanifu mradi huu vyema, lakini pia wataalamu wote waliohusika Wizara ya Fedha. Tunaamini bado tunaendelea na majadiliano, tuendelee kuhakikisha tunaendelea kusimamia majadiliano hayo kwa umakini, kuhakikisha kwamba fedha hizi zote kama ambavyo tumejiwekea kalenda basi tunaweza kuitekeleza vizuri. Mmeona bajeti au makadirio ya awali, tuhakikishe tutaenda pia kuipitia kwa kina, kuhakikisha je, pale tunaposema kujenga uwezo, je, kweli tunahitaji gharama hizo za dola milioni 28.3 au tunaweza pia kuzielekeza zikafanya kitu kingine na bila kuathiri pia ujengaji wa uwezo. Lakini vile vile swala zima la usimamizi wa mradi wenyewe pia tutapitia kwa kina, Katibu Mkuu, kama je tunahitaji dola milioni 15.7 au tungeweza kufanya kwa gharama pungufu ili hela nyingine ikawekezwa kwenye kitu kingine na tukaweka alama pia kubwa. Kwa kwenye hili tuhakikishie tutaendelea. Hii ndio wala naye mwenyewe akasema ni ya awali, lakini tutaenda kuipitia kwa umakini na kwa kina ili kuhakikisha kwamba kila kilichowekwa tuone kweli dola milioni 350 hizi basi ziweze kuweka alama na kuwa na mchango, lakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na thamani halisi ya fedha. Kama ambavyo mtaalamu ameeleza, tunaamini kupitia mradi huu changamoto nyingi za ujenzi holela wa makazi, miundombinu duni ya usafiri, lakini vile vile changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambao tumekuwa tukiona kwa Dar es Salaam ni kwa namna gani mmekuwa mkiathiriwa sana mafuriko, lakini vile vile haswa usimamizi wa taka ngumu. Taka ngumu ni pesa pia, na yenyewe kuona ni kwa namna gani kwenye biashara ya ukaa pia tunaweza pia tukapata fedha zingine zinazotokana na namna ya kukusanya vyema taka ngumu au kuzibadilisha na zikaweza kuleta bidhaa nyingine ikawa na tija. Tuwashukuru sana wabunge wa Dar es Salaam na viongozi wote wa chama na serikali kwa namna ambavyo pia mliweza kuhamasisha awamu ya kwanza ya mradi wa DMDP 1 ambao tumeweza kuufunga, na tunaendelea kuhakikisha kwamba alama ya miradi ile inaendelea kubaki. Ukiangalia barabara zilizojengwa zaidi ya kilomita 207, mifereji takriban kilomita 67 imeweza kujengwa, mifereji mikubwa ya maji ya mvua, lakini pia tumeweza kushuhudia zaidi ya masoko 10, viwanja vya michezo pamoja na maeneo mengine ya wazi, namna ambavyo yameendelea kuboreshwa.
Amiri.
Hivi hiyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.